Dume bwana.
Wapi DC?
Wa Wizara ya Mifugo anapunga mikono, ndio sawa kabisa.
Manne ambayo Mheshimiwa Waziri Luhaga Mpina amenielekeza nije niwaeleze wana Ngorongoro. Moja, Mheshimiwa Waziri Mpina alitaka kuwajulisha kwamba katika vitu ambavyo angeomba msisahau kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawathamini sana wafugaji, na kwamba yeye mwenyewe rais ni mfugaji na kila mahali alipo anawatetea ninyi wafugaji.
Moja tu mimi nalisema, wala sio la Ngorongoro, la wafugaji wote nchi nzima. Nasha alipokuwa naibu waziri wa mifugo, nilimwambia jambo moja. Nilimwambia mwenyewe, leo nitasema hadharani. Nikamwambia ise, kama unaona tunashindwa kusikilizwa na serikali, kachomekee tulipe kodi ya mifugo. Sio kwamba anapenda kulipa kodi ya mifugo, wala sio nia yetu. Lakini ukijaribu kuangalia mfugaji wowote aliko, kokote aliko mfugaji, tunateseka kuliko mtu yoyote ndani ya nchi hii.
Koo zetu. Kwa hiyo ufugaji wetu wa Masai wa Ngorongoro sio wa kufuga ng'ombe tu, hata wanyamapori. Ndio sababu leo ukiambiwa simba Ngorongoro ana ukoo wake, wako hapa wamejaa. Tembo, faru, mbogo wote wana koo zao.
Ya kwanza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwamba mahusiano ni madogo ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini ya pili, kuna ya masuala ya mabwawa. Kuna bwawa iliyoko pale kata yetu ya Endulen ambayo imetengenezwa mwaka jana na nafikiri na mamlaka. Tumeshapeleka kilio kwamba ile bwawa limeshatoboka, mpaka na leo wanasema watakuja kutengeneza kwa siku hizi wakati mvua inataka kuanza. Sasa sijui watakuja kutengeneza lini.
Wanahitaji kuwa na ardhi ambayo watapangia matumizi. Wanahitaji kuwa na ardhi ambayo wanajua imejaa, inahitaji kupunguza pressure. Leo ukija na option ya kununua mashamba nje, ni wazo zuri sana. Lakini kama mwananchi tayari hana mahali alipo, ataanzaje kufikiria kutoka nje? Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo ingetakiwa wizara zote tusaidiane kufika, tupime vijiji vyetu. Wananchi wawe na bargaining power kwenye ardhi yao. Hizo options zingine za kutoka nje na kutumia hifadhi kwa uendelevu itakuwa na manufaa makubwa. Kwa sababu tayari mtu ana mahali anasimama, hana rafti ya kusimama.
Jamani, wenyeji wa eneo hili, mkitaka kutengeneza mambo ya muda mrefu hamwezi kuwakwepa wala hamwezi kuwaweka jikoni. Ni vizuri tukawashirikisha tu, tuone tunakwendaje. Naomba iwe hivyo, kwa sababu hata GMP iliyopita tunaweza tukauliza hivi ile GMP tuliweka nini, imetekelezwa nini, imeshindikana nini, na hii mpya tunataka kuweka nini, sambamba na mambo ambayo tulisahau kipindi kile. Naomba iwe shirikishi, isiwe mambo ya najua.
Tunashiriki kwenye uhifadhi ni ukweli usiopingika, na hakuna mwananchi yote mwenye akili timamu atakayekataa kwamba wananchi hao sio wahifadhi. Pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zipo, lakini kiukweli tunajitahidi kwa kadri ya uwezo kuhifadhi rasilimali tulizopewa na Mungu kwa maslahi mapana ya nchi yetu na maslahi mapana ya Ngorongoro. Hilo la kwanza. Nini ninachotaka kusema? Ninachoomba kupitia Wizara ya Mifugo na wizara zingine za kisekta, hasa Wizara ya Maliasili. Wananchi hapa wameongea na wengine wanaongea kwa machungu kweli, kwa sababu tunapata adha kubwa. Jambo kubwa ni ushirikishwaji wa wananchi katika kufikia maamuzi yeyote yanayohusiana na masuala ya uhifadhi. Kwa mfano, Katibu Mkuu, kulikuwa kuna maproposal mingi tu, nikiacha na mamlaka ya Ngorongoro hapa, mzee mmoja ameongea hapa swala la Loliondo ambalo lina takriban bado watu wengi tu, zaidi ya mifugo karibu 196,000 kwa jinsi ya chapa iliyopigwa juzi. Lakini tunataka tena tuongeze eneo la uhifadhi la kilomita 1500.
Kuondoa kwenye kilomita 4,000 wananchi wako wana population ile kubwa. Sasa bila kwanza ridhaa la wananchi, bila kuwashirikisha. Ombi langu niombe, kwa sababu wewe ni katibu mkuu na ninajua mtakutana na makatibu wakuu kwenye wizara zingine, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Maliasili, Wizara ya Ardhi. Hebu tushirikishe swala la wilaya Ngorongoro, tuchukue la kipekee kabisa, ifanyike a thorough land use plan kwa wilaya nzima, ikiwemo na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Hapa katika kikao hiki, na kwa kuwa nami nitampelekea bosi wangu mrejeshi Mheshimiwa Waziri, yapo mambo mengi ambayo naona ni ukosefu wa mikutano kama hii. Katibu mkuu mwenzangu wa TAMISEMI kwamba kaka yangu, haya ndiyo tumekubaliana, ili sasa yeye atayashusha yale mambo kwa wale watendaji katika halmashauri ili hilo liweze kutekelezeka, na hatufanyi mambo ya ajabu, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mkutano mwingine mzuri na katibu mkuu, yani nije sasa huku tuje tufanye mkutano na viongozi wa hawa wafugaji, katibu mkuu TAMISEMI Mheshimiwa Iyombe, Engineer Iyombe, lakini dada yangu Dorothy Mwanyika, katibu mkuu wa ardhi, lakini pia Profesa Adolf Mkenda, katibu mkuu mali asili na utalii, nikiwepo na mimi, ili tuje tukae tuzungumze, na tukiona itafaa na huenda ikafaa, tuite sasa mkutano mwingine wa wafugaji kama hawa, tukiwepo wote wanne. Huyu anasema mwenye katibu hapa ametolea pia ufafanuzi katibu wa wafugaji kwamba basi pale ambapo sheria kuna haja ya kupitiwa zipitiwe, zijadiliwe, na uzuri mkubwa kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kweli yuko tayari pale anapoona kwamba jambo hili pengine halina tija kwa wananchi, watuhumiwa tutashindwa kuwatetea. Lakini sababu ya kuwatetea, yani waziri, mimi katibu mkuu na hata rais mwenyewe, tuendelee kuboresha mambo mawili: mahusiano ya hifadhi na wenyeji yazidi kuwa mazuri. Lile ambalo umegusia ni ile kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 25B la hati miliki. Mimi ni waombe viongozi wa halmashauri wa Ngorongoro na niwaombe viongozi wa halmashauri zote nchini wafanye kila linalowezekana ili wafugaji wapate hati miliki ya maeneo yao. Ardhi nafikiri ni jambo jema, na ndio maana nasema kwamba tutaungana na makatibu wakuu wenzangu kwa kweli, kwa nilivyoona na mimi leo ni kuna umuhimu huo kwamba tuje tukae tuzungumze tuone kwamba itakwendaje, na hii mikutano tuendelee kuwa na idadi nyingi ya mikutano tika sana. Kwa kikao hiki nimetiwa moyo kuona kwamba wadau wetu mko tayari kiasi hiki kutupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Mheshimiwa DC, nizidi kukushukuru sana kwa muda wako, lakini niendelee kuomba jambo moja. Migogoro katika jamii sio jambo jema, ni kansa, hatupendi iwepo. Na ndio maana kwenye ilani imewekewa msisitizo kwamba serikali itafutie ufumbuzi wa kudumu migogoro ya wafugaji na wakulima, na sio tu wafugaji na wakulima, nafikiri na wahifadhi sasa, maana imekuwa nayo ni eneo lingine nyeti sana. Sasa mimi ninachofikiri ili migogoro isitokee ni kwamba tujitahidi kutatua migogoro kabla haijatokea. Ndio namna ya kushughulika na migogoro kimkakati. Lakini jambo la pili, na hili nakuomba Mheshimiwa DC mwenyewe uangalie namna kusaidia, tuwahi kutatua migogoro haraka iwezekanavyo. Tusisubiri make mgogoro ni kama moto enkimadwa ake na akiterwa kinyi akore baada ya muda mfupi ni bulaa. Ni kama moto, inaanza kidogo, baada ya muda inaongezeka. Kwa hiyo